Karibuni kwenye darasa letu, kwenye somo letu, ikiwa ni part 3, kushinda vita visivyoonekana. Lakini sasa tumesingo kwenye ndoto, tumenaro kwenye ndoto. Kwa hiyo kushinda vita visivyoonekana vinavyopitia katika ndoto. Wenzangu, endelea kurekebisha na kuondoa mwangu. Kushinda vita visivyoonekana vinavyopitia kwenye ndoto. Sema vinavyopitia kwenye ndoto. Part 1, Jumapili ile ya nyuma nilifundisha kuhusu ndoto, kwamba ndoto ni kibibilia. Ndoto ni kibibilia. Na ndoto haina cha aliyookoka au ambaye hajaokoka. Kila mtu maadamu ni mwanadamu anaota ndoto, pamoja ya kwamba kuna watu wachache wachache hawaoti ndoto. Sasa kutokuota kwao ndoto sio sifa, ni hatari kutokuota ndoto. Amen. Kila mtu huota ndoto, ila tushakutana na scenario chache chache. Nasema mimi pasa siotaji kabisa. Huyo inabidi umuombee, umsaidie rada yake iwe on, kwa sababu rada yake iko muted. Anaweza akavamiwa bila kujua, kwa sababu hana mtambo wa kuangalia kwenye ulimwengu wa roho ni nini kinaendelea kuhusu maisha yake. Mmenielewa ninachokisema? Na ile Jumapili ya kwanza nikachukua muda kukufundisha ndoto ni nini. Nikakwambia ndoto ni lango la kiroho au ni mlango kwenye ulimwengu wa roho unaotumiwa na Mungu na vile vile unatumiwa na shetani. Ndoto ni mlango kwenye ulimwengu wa roho. Uniongeze sasa hapa mbele kwangu. Ndoto ni mlango unaotumiwa. Huko mmenihakikishia mnasikia vizuri? Kila mtu iko sawa sawa. Kama uko sawa sawa nipungie mkono. Kuna watu wapungi, kwa hiyo inawezekana hawasikii. Kama unasikia vizuri, sio kwa shida. Unasikia vizuri, nipungie mkono. Okay, kama unasikia kwa shida punga mkono. Ambaye hujaelewa swali punga mkono. Bwana sifiwe. Ndoto ni lango la kiroho. Ni kitu cha kiroho. Ni mlango uliowekwa kwenye ulimwengu wa roho ambao Mungu anatumia kupita hapo kukufikia, na shetani huwa anatumia kupita hapo kukufikia. Lakini tena nikawaambia ndoto ni rada. Ni rada. Is a radar. Is a spiritual radar. Ndoto ni rada ya kiroho ambayo inakusanya taarifa katika ulimwengu wa roho, inakuletea. Alafu kazi yako wewe ni kuchambua data na kuelewa hizi data zinamaanisha nini. Naomba tukae. Ndoto ni rada. Okay. Nilitumia mfano wa kawaida wa rada tu, ya kwamba kila nchi ina rada, na kazi ya rada ni kuangalia anga la nchi. Is it true? Hello? Ni kuangalia anga la nchi. Sema anga. Toa sauti, sema anga. Yes. Hata ukienda pale airport, ukirusharusha macho kwa mbele pale kwenye mlima, ukiona lile lidude linafanya fanya hivi, lile linaitwa rada. Sema rada. Kazi yake linaangalia anga. Linaangalia ni nini kinachoendelea kwenye anga. Na ili nchi yoyote isivamiwe bila kujijua, huwa ina rada. Rada ina detect kitu kinachoingia kwenye nchi. Ndege inayoingia kwenye nchi. Je, hiyo ndege ina ruhusa? Je, hiyo ndege ni ya nchi gani? Je, hiyo ndege ni ya amani? Rada ina detect. Ikisha detect, inapeleka taarifa kwa wasoma taarifa wa rada. Are you following? Are you following?
Sasa ni rada ya kiroho aliyopewa kila mwanadamu imsaidie kuangalia kwenye ulimwengu wa roho wake ni nini kinaendelea. Afu rada ikishashika taarifa inakutumia wewe msoma rada, alafu wewe uzisome, uzielewe, alafu ujue ni nini cha kufanya. Kwa bahati mbaya sana, wengi rada zinawatumia taarifa. Namba moja, hawezi kuzichambua hizo taarifa. Cha kwanza, unakuta hata kuchambua hawezi kuchambua, hajui ni nini kinaendelea. Wengine anaweza akabahatika akachambua kimagumashi magumashi, alafu hajui cha kufanya. Lengo la somo hili ni kukusaidia ujue namna kuchambua taarifa ambazo unatumiwa kupitia ndoto na uzichambue kibibilia, sio kimtaani. Uzichambue sawasawa na maandiko. Na lengo la pili, kukusaidia kujua ni nini cha kufanya unapopata taarifa kwa njia ya ndoto. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Mwanadamu ni roho, wewe sio mwili. Wewe ni roho unaishi ndani ya mwili. Wewe ni roho, mtu ni roho, mtu sio mwili. Ndio maana hata mtu akifa mnasema ametutoka, alafu mnasema tunaenda kuzika mwili wa marehemu. Maana yake kuna vitu viwili. Maana yake mwili na mtu ni mambo mawili tofauti. Wangapi ananielewa? Ndio maana nasema tunaenda kuzika mwili wake. Maana yake ule mwili sio yeye. Yeye ni roho. Amina. Lakini amevaa mwili. Sasa wewe kama roho unaishi kwenye ulimwengu wa roho, alafu umepewa mwili ili uweze kuishi kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni mwanadamu pekee anaweza kuishi sehemu mbili kwa wakati mmoja. Anaishi kwenye ulimwengu wa roho na wakati huo huo anaishi kwenye ulimwengu wa mwili. Ni mwanadamu pekee. Acha nirudie. Ni mwanadamu pekee ambaye anaishi sehemu mbili kwa wakati mmoja. Wakati huo huo yuko kwenye ulimwengu wa roho na wakati huo huo yuko kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Achia kidogo hii mic inanibana mbavu. Hebu iruhusu iachie kidogo hapa. Wakati huo huo, mfano hapa ulivyokaa, kama Mr. Shirongo alivyokaa, amekaa kanisani hapa Nyanembe, Gloryland hapa Nyanembe. Lakini wakati huo huo alivyokaa hapo, wakati huo huo yuko vile vile kwenye ulimwengu wa roho. Wangapi ananielewa mpaka? Kwa sababu mwanadamu ni roho anaishi kwenye jengo linaloitwa mwili. Mwili unamsaidia kuishi kwenye ulimwengu wa mwili. Roho inamsaidia kuishi katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Okay. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mkubwa kuliko ulimwengu wa mwili. Twende hapo tena. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mkubwa na ulimwengu wenye nguvu, na ulimwengu wenye nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Hata Biblia inasema mambo yanayoonekana yametokana na yasiyoonekana. Maana yake ulimwengu wa roho ndio ulioumba ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio mama wa ulimwengu wa mwili. Are you following? Are you following to that point? So spiritual realm, ulimwengu wa roho ni ulimwengu mkubwa, tena una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Okay. Kitu kikifanywa kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili hauwezi kukitatua, ni mpaka patikane mtu wa rohoni, ama wa upande wa giza au wa upande wa nuru, anayejua cha kufanya hapa. Elimu ya mwilini, mfano una PhD sasa katika mwili, kuna tatizo likifanywa kwenye ulimwengu wa roho, PhD yako inadunda. Are you following? Are you following?
Hujawahi kusikia madaktari wengine tunao hapa. Daktari anatumia taaluma yote alionayo, mwisho wa siku anasema jamani, hili sasa kama hajaokoka. Shasikia wengine ambao hajaokoka sema sasa jamani, labda mkajaribu sehemu nyingine, kajaribu sehemu nyingine. Hapa tumepima kila kitu, hatuoni kitu, lakini kwa macho tunaona mtu anaumwa sana, huyu mtu hali inazidi kuwa mbaya, lakini tumepima kila kitu. Maana yake shida ikitengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili hauwezi kuitatua mpaka ikute tena mtu wa ulimwengu wa roho anayejua mambo hayo. Wangapi ananielewa mpaka? Kwa nini? Ni kwa sababu ulimwengu wa roho ni mkubwa na una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho una spidi, una teknolojia ya hali ya juu kuliko ulimwengu wa mwili. Ndio maana unaweza ukalala ukaota huko China. Sasa unajua masaa kwenda kwa China wewe kwa ndege, sio sababu basi huwezi kwenda kwa ndege, lakini wewe unalala kitandani kwako unaota huko China, alafu unaota umerudi, alafu unaota umeamkia wapi? Nyahingi, nyumbani kwako. Ni kukuonyesha spiritual realm is very fast. Speed ya ulimwengu wa roho ni kubwa. Ndio maana unasikia upande wa giza eti kuna mtu aliruka na kitu fulani sijui ungo, akaenda mpaka India, asubuhi akarudi. Unajiuliza mbona ni mbali? Ulimwengu wa are you following me? Are you following me? Ulimwengu wa roho una spidi kubwa kuliko ulimwengu wa mwili. Una nguvu kubwa kuliko ulimwengu wa mwili. Una uwezo mkubwa kuliko ulimwengu wa mwili. Amina. Na ulimwengu wa mwili umeumbwa na ulimwengu wa roho. Biblia inasema vitu vinavyoonekana ambavyo sasa ndio ulimwengu wa mwili vimetokana na vitu visivyoonekana. Maana the raw material iliyotumika kuumba hii dunia ilitoka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho ndio mama wa ulimwengu wa mwili. Ukishaelewa hivyo, sasa sikiliza hii point ya msingi. Maisha ni ya kiroho kwanza kabla hajawa kimwili. Nilikuwa nataka nikufikisha hapo. Maisha yako rohoni kwanza kabla ya mwilini. Okay. Pastor, na maana gani? Nina maana maisha yanakuwa detected in the spirit kwanza. Yanakuwa detected in the spirit kwanza. Maisha yako rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho, maisha yako yakiharibika, hata kwenye ulimwengu wa mwili yataharibika. Kwenye ulimwengu wa roho ukishindwa, kwenye ulimwengu wa mwili utashindwa. Kwenye ulimwengu wa roho ukizuiliwa, hapo ulimwengu wa mwili utafanya kila aina ya bidii ya maisha, utatoka kila aina ya jasho, hakuna mahala utaenda, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho umezuiwa. Kwenye ulimwengu wa roho ukipata breakthrough, kwenye ulimwengu wa roho ukipata mpenyo, ghafla kwenye ulimwengu wa mwili unaanza kushangaa, unapata kibali, unapata breakthrough ya mambo yako. Ni kwa sababu breakthrough ipo kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Wangapi amenielewa mpaka hapo? Nao tuje kwenye ndoto. Kwa sababu hizo nilizozisema ya kwamba unaishi rohoni kwanza na at the same time unaishi mwilini, Mungu ameweka mechanism ya wewe kudetect ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho kuhusu maisha yako. Na moja ya mechanism ni ndoto. Ni ndoto. Ni ndoto. Ni ndoto. Ndoto inakupa ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kiwe kizuri au kibaya, ndoto inaleta information ili wewe ushughulike na kile kinachokukabili kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu alifanya makusudi hivyo ili angalau ujue vita yako uielekeze wapi, silaha zako uzielekeze wapi, ili usije ukavamiwa ukapigwa without knowing. Lazima Mungu aseme na wewe. Mimi nakwambia kweli, matukio hayawakuti watu kwa bahati mbaya. Matukio mengi yanayokuta watu walishayaona ila hawakujua. Are you following? Amen.
Kwa hiyo ndoto ni rada. Sema ndoto ni rada. Sema ndoto ni rada. Sasa kuna watu rada zao hapa zina mchele mchele. As let clear picture. Sijui kama hizo TV zipo zile sisi za zamani zenye usogo zile. Oh, kuna kipindi baada ya yani mtu naona anafanya fanya hivi. Kwa hiyo kuna watu rada zao ziko hivyo. Ninaomba Bwana itakase hiyo rada yako, hiyo inaleta picha vizuri. Nasema Bwana itakase hiyo rada, hiyo inaleta picha vizuri. Na tukasema kibibilia kuna vyanzo vitatu vya ndoto. Vyanzo vitatu vya ndoto. Chanzo cha kwanza cha ndoto ni Mungu. Maana yake huwa kuna ndoto zinazotoka kwa Mungu. Amen. Sema ndoto kutoka kwa Mungu. Sema ndoto kutoka kwa Mungu. Amina. Kwa hiyo kuna ndoto zinazotoka kwa Mungu. Tuliziona kwa mapana, sitaki kukaa tena hapo. Lakini tambua kuna vyanzo vitatu vya ndoto. Ndoto kutoka kwa Mungu. Tuliona maandiko. Lakini namba mbili, kuna ndoto kutoka kwako we mwenyewe. Saidieni huyu kijana wetu mzuri. Kuna ndoto kutoka kwako we mwenyewe. Nisikilizeni mimi. Kuna ndoto kutoka kwako. Na tulisoma kwenye maandiko, amen. Tusoma maandiko, nafikiri Mithali au Mhubiri, inaosema kwamba ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi za mchana, kwa sababu ya mihangaiko ya mchana. Mfano kombe la dunia sasa hivi, kuna watu wanaweza kaanza kuota timu yao imefungwa kwa sababu iko moyoni na hiyo siku si ndio kijana? Yes. Au kashangaa umerusha teke kitandani, go, ukapiga mwenzio aliyoko kitandani. Sasa hizo ndoto hizo Biblia inasema zinatokana na mihangaiko ya mtu. Kwenye kitabu cha Isaya ilienda mbali, anasema mtu mwenye njaa akiota, anaota anakula. Tulisoma hilo andiko? Isaya 29 mstari wa 8. Mtu mwenye njaa aota anakula, akishtuka kumbe nafsi yake ina njaa. Kwa saa zingine kuna vitu unaota ni manjaa yako tu, ni njaa tu. Amen. Alafu ndoto, chanzo cha tatu cha ndoto ni ndoto kutoka kwa shetani. Na tusema, oh, thank you Holy Spirit. Baada ya hapo tusema ndoto kutoka kwa shetani zina sababu mbili. Kwa nini adui akufunulie mpango wake kinyume chako? Sababu adui asingependa utambue mkakati wake alionao kinyume chako. Is it true? Si ndio? Kwa nini unafunuliwa? Kuna sababu mbili za kibiblia. Sababu ya kwanza ni Mungu analazimisha ifunuliwe ili kukusaidia wewe, alo, kuna vita inakukabili. Funga kibwebwe, funga mkanda, pambana kwenye kona hii. Kwa Mungu anaamua kile kichoko kwenye ulimwengu wa roho against you ambacho shetani ndo amekitengeneza, anakifunua kwako. Sio Mungu mwanzilishi wa hiyo kitu, ni shetani, ila Mungu anakufunulia tu ule mpango. Sawa sawa, ili ufanye kitu kinyume cha huo mpango wa adui. Na sababu ya pili ni shetani mwenyewe anaamua kuifunua. Kwa nini anaifunua? Ili akupandikizie hofu na akupandikizie taarifa hasi, ili uamini hizo taarifa na ukubaliane na hofu, ufungue mlango apige. Mfano, mtu anasema yani nimeota, yani ndugu yangu anakufa kabisa. Yani unaona anavyoongea, unajua shetani amesha win kwa sababu amefanikiwa kumpandikishia taarifa hasi na hofu juu. Huyo mtu asiposaidiwa haraka, adui atapiga hilo eneo kwa sababu mlango umeshafunguka. Na wengine wasivyojijua kwa sababu hajafundishwa mambo haya, wengine mpaka anajisifia, yani mchungaji, yani mimi Nafikiri nina karama pastor. Hey, una karama gani mwanangu? Yaani mimi kuna vitu vingi wanavionaga nyumbani vinatokea hivyo hivyo. Nilionaga dadangu anakufa akafa. Siku nyingine nikaota shemeji yangu ampinduka na gari, pasa zilipita siku hizi. Nafikiri pasta na karama. Huna karama. Ni kwamba adui alifunua ndoto ikupandikizie hofu, ifungue mlango ili iweze kutimia. Hilo la kwanza. La pili, inawezekana ni Mungu aliifunua kwako ufanye kitu, badala yake umejiita una karama. Na watu wengi wakiota ndoto wanakuwa kama Farao. Biblia inasema Farao akaota ndoto. Ndoto haikuwa nyepesi. Ng'ombe saba wembamba wanameza ng'ombe saba wanene. Akalala tena akaota masuke saba membamba yanameza masuke saba manene na hayakunenepa. Biblia inasema akashtuka kutoka kwenye usingizi wake. Aliposhtuka kutoka kwenye usingizi, anahema, anasema kumbe ndoto. Niweke hilo andiko, kumbe ndoto tu, kumbe ndoto. Watu wengi ni hivyo. Anaona anadumbukia, kabla hajafika chini anashtuka, anajikuta kitandani, nimesevu, kumbe ni ndoto, kumbe ni ndoto. Anafikiri imeisha hivyo. Haijaisha hivyo. Ni rada, ni rada ilikuwa inakutumia taarifa, ni rada imekutumia information, unatakiwa uzichambue, ufanye kitu. Sema amina, sema amina. Biblia inasema kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Sasa, oh, angalau ni ndoto. Hey, ng'ombe wembamba na meza wanene na wanenepi. Hey, maajabu, lakini kumbe ni ndoto. Mwambie mwenzio sio ndoto tu. Mgeuke jirani yako mwambie sio ndoto tu, ni taarifa. Ni mpaka alipokutana na Yusufu. Yusufu akamwambia, sikiliza mzee, usiseme ni ndoto tu umesevu, eti umeshaamka umesevu. Hapana, hii inamaanisha kuna miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya uchumi mzuri. Ndio maana umeona wale ng'ombe 7 wanene na wale masuke 7 manene. Ni kwamba ufalme wako utapitia vipindi viwili vya miaka 7 7. 7 ya kwanza itakuwa boom, economy iko vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. 7 ya pili kutatokea recession, kutatokea anguko la uchumi kwa kiasi ambacho hilo anguko la uchumi litameza miaka 7 yote ya uchumi mzuri. Yaani miaka 7 yote ya uchumi mzuri itamezwa ndani ya uchumi mbaya utakapotokea. Maana yake athari zake zitaharibu hata ile miaka 7 mliokuwa na uchumi mzuri. Farao ndo akashtuka akasema, ndo maana yake. Ambia, kwa hiyo tufanyeje? Asema tafuta mtu. Tafuta mtu ambaye atakusaidia kwenye ile miaka 7 ya uchumi kuwa mzuri, awe na mikakati ya kiuchumi ya kuweka mipangilio vizuri itakayosaidia kipindi cha miaka 7 ya anguko la uchumi, hii nchi isitetereke. Uchumi, dunia ilikuwa inaenda kupita sehemu ngumu. Mungu akamtaarifu Farao kwa ndoto. Sikiliza. Thank you Holy Spirit. Watu wengi hapa Mungu amekuwa akisema na nyie kabisa, anakutaarifu. Sasa zingine Biblia inasema Mungu hatafanya kitu ni mpaka awajulishe watumishi wake, awajulishe watu wake. Saa zingine anasema na wewe, alo, jiandae, mwaka unaokuja kuna mahala utapita. Kwa hiyo jiandae, fanya 1 2 3. Wewe ukishtuka kwenye ndoto unaishia kusema, oh, hey, ase kumbe ndoto tu. Hey, kumbe niko nyumbani kwangu, kumbe ni ndoto tu. Unaachana nayo. Wakati Mungu alikuwa anakushtua ili uweke mikakati ya kukusaidia utapopita kwenye rough road upite ukiwa salama. Na kuombea kwa Mungu Katika jina la Yesu Kristo uweze kutafsiri hizo ndoto. Nasema uweze kutafsiri hizo ndoto. Wewe jiulize, Farao asingetafsiri hizo ndoto, asingepata tafsiri ya hiyo ndoto, maanake nchi ingeanguka. Amen. Lakini saa zingine unaona rada yako inasoma mabaya ambayo shetani amepanga kinyume chako, inayasoma mapema. Rada inasoma mapema, inakuletea taarifa. Wewe unaishia kusema, haya angalau kumbe kwa ni ndoto, kumbe nilikuwa naota, ilikuwa sio kweli. Ni kweli. Wewe unasema, kumbe sio kweli, nilikuwa naota. Ni kweli. Ila kiko hapo mbele kidogo kinakuja. Sema amina. Kwa hiyo ndio tulikava part 1, part 2 ambayo ni siku ya Alhamisi, nikafundisha ishara sita. Sema ishara sita. Nikafundisha ishara sita ambazo ukiziona ujue kwamba hiyo ndoto unatakiwa uishughulikie haraka iwezekanavyo. Naona watu wamefungua madayari. Twende part 3. Part 3, sema part 3. Part 2 ilikuwa ni ishara sita. Nilikaa muda mrefu sana. Fundisha lisali moja na nusu. Nafundisha ishara sita. Kwamba ukiona ishara hii, ukiona ishara hii, changamka. Hiyo ndoto unatakiwa urespondi haraka. Amina. Leo nataka nianze kuingia kwenye safari ndefu. Sema safari ndefu ya tafsiri ya ndoto mbalimbali kibibilia. Narudia tena msimamo wangu. Naingia kwenye safari ndefu. Ndefu nikiwa na maana kwamba Jumapili nyingi zinazokuja mbele nitakuwa navuta ndoto moja moja na kuitafsiri kibibilia na maandiko nikupatie. Ambaye ina maandiko sitakupatia. Hii mambo ukiota konokono, hey, ujue maisha yako yanaenda hivi polepole. Mwambie nipo andiko. La sivyo tutapotezana. Na watu wengi wamepotezwa kwenye ndoto. Watu wengi wamepigiwa kwenye ndoto. Watu wengi wameumiziwa kupitia ndoto. Nimeona ndoa zimevunjwa na tafsiri za ovyo za ndoto. Nimeona biashara zinafilisiwa na tafsiri za ovyo za ndoto. Tafsiri ya ndoto lazima iwe na sawasawa na kweli ya neno la Bwana. Na acheni kuwa na tenda ya watafsiri, matafsiri uchwara. Kuna kimama fulani lakini hata mchungaji kinakaaga mlimani. Baba unajua kuna ule mlima huwa kuna mama huwa anaona, kwa hiyo nikiwa na ndoto naenda kumwambia, atakumaliza huyo mama. Anakumaliza. Shona anakuambia, mwanangu, huyo mume si wako, ndo ndoto inavyosema hii. Tafsiri ya ndoto lazima ijengwe kwenye foundation ya neno la Bwana. Umeelewa? Uko tayari tuanze kuanza safari? Najua ziko nyingi, kuna mtu anasema angeanza na hii. Sasa acha nianze na ndoto ya kula chakula. Ndoto inahusu vyakula. Sababu kuna mabingwa mnakula kuku kwenye ndoto. Mchana unakula mchicha, usiku unakula kuku. Alafu unafurahi unasema Bwana ananipenda, ananileteaga kuku ndotoni. Acha tuangalie kama ni za Bwana na kama Bwana huwa anagawaga kuku. Ziko ndoto nyingi, kuna za nyoka. Watu wanaona na nyoka kwenye ndoto. Wangapi ushai kuona ndoto ya nyoka? Hata mimi nishai kuiona. Nyanyua hivi juu kabisa. Najua nikiwatia moyo hata mimi nishai kuona, huwa mnatiwa moyo na nyinyi mnanyanyua. Hata mimi nishai kuona. Wangapi naona ndoto ya nyoka? Okay. Na hizo ndoto za nyoka ziko za level tofauti tofauti. Kuna kuumwa na nyoka. Swali, amekuuma wapi? Ina tafsiri yake kibibilia. Kwanza kumuona tu hiyo nyoka ina tafsiri yake kibibilia. Na tafsiri haishii hapo. Amekuuma eneo gani? Hilo eneo lazima tuwe na maandiko ya kutosha. Sawa sawa.
Au ukawa unakimbiza naye kumpiga, ukampiga lakini hakufa. Anasema nikampiga nikamjeruhi lakini alipotea. Kibibilia na tafsiri yake. Au kamuua, ina tafsiri yake. Au mkachengana akapotelea chumbani, yumo. Sasa usiende ukafumua chumba chote, hakuwa nyoka wa kawaida. Ukasema kuna ambaye jana ameingia chini ya mfungu. Unaenda kubinua kitanda, hutamkuta. Ila ni kuonyesha kwamba hiyo vita ipo. Kuna tofauti ya nyoka akatokezea chumbani, kuna tofauti ya nyoka akakutokezea sebuleni. Amen. Kuna ndoto za elimu. Elimu, sema elimu. Ushamaliza shule lakini unajiona umerudi shule ya msingi. Wangapi shaikuota hiyo? Hey, unaona mlivyojazana. Unaota uko shule ya msingi au uko chuo au uko shuleni. Na saa zingine kwenye ndoto wewe mwenyewe unajiuliza, mbona mimi nishamaliza shule? Au unafanya mtihani muda huku kutosha. Au unafanya mtihani maswali huyajui. Au unafanya mtihani muda wa mtihani unakaribia, lakini unajisikia kabisa sijajiandaa na huu mtihani. Ina maana yake kibibilia. Kuna ndoto za mauti. Kwa hiyo mniruhusu kwamba tuna safari ndefu, tutakuwa tunapangua mlima mmoja mmoja, sawa sawa. Kwa hiyo leo tuanze na ndoto zinazohusu chakula. Wakorinto wa kwanza, ndoto zinazohusu chakula au kula na kunywa. Ni vizuri ukaelewa, kuna kipindi nimefundisha shule hapa ya chakula kwamba chakula ni cha kiroho na ni cha kimwili. Chakula hata rohoni kipo na kuna cha mwilini. Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wa 16 hadi 22. Afu tutasoma Wafalme wa kwanza. Nataka tu nimwage zege hapa kidogo alafu tuendelee. Wafalme wa kwanza mstari wa 19 mstari wa 7 hadi wa 8. Wafalme wa kwanza sura 19 mstari wa 7 hadi wa 8. Tuanzie Wakorintho. Asema kikombe kile cha baraka tukibarikicho. Je, mwambie mwenzio, je, nataka mshike darasa vizuri. Je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa maana nyingine nikusaidie, chakula cha Bwana ndani yake kimebeba kitu kinaitwa ushirika. Are you following? Mwambie mwenzio, pastor ndo ameanza safari ya leo. Hiki kinaitwa chakula cha Bwana, si ndio? Naona watu wamegoma, sio cha Bwana. Nasema hiki kinaitwa chakula cha Bwana, si ndio? Tunaona haraka kabisa, kumbe si chakula tu, kimebeba kitu kinaitwa ushirika. Are you following? Are you following? Wewe unaweza kafikiri unakula mkate na damu, chakula cha Bwana. Wewe ndo unaona kwenye ulimwengu wa roho kinachoonekana ushirika. Are you following? Kwa hiyo ndani ya chakula, Mama Irene, kuna kitu kinaitwa ushirika. Ndiyo maana hata kwa wale ambao mmekulia kulia vijijini kidogo, nyie acheni watoto wa tauni, watu wakikosana, wakipatanishwa, wale wazee wa zamani, kilichokuwa kinafuata ni wale pamoja. Wale pamoja. Usifikiri maana kula pamoja ilikuwa ni ile tu kukata ugali unaweka kwenye nyama unadumbukiza tumboni. In the spirit, unaanza kupata shule. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa ushirika, kimebebwa ndani ya chakula. Sawa sawa, watu wa Mungu, sawa sawa. Okay, tuendelee. Nitaenda polepole sababu shule zenyewe hizi saa nyingine ni ngumu.
Nenda mstari wa 17. Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi twapokea sehemu ya ule mkate. Sema twapokea sehemu. Shikilia hapo. Twende mstari wa 18. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Anasema wale wanaokula dhabihu. Anasema kwa sababu wanakula dhabihu ya madhabahuni, kinachotokea wanakuwa connected na madhabahu, wana ushirika na madhabahu. Twende polepole, utafika tu. Twende mstari unaofuata. Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Mstari wa 20. Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Alichokuwa anajaribu kusema hivi, vyakula vilivyotolewa kwa mashetani usishiriki, usile. Usije ukafikiri lakini si ni mbuzi tu, ni mbuzi tu, tena nimeona walipomnunua. Lakini maadamu ilikuwa ni ibada ya mashetani, ukila hicho chakula utagongana kitu kinaitwa ushirika kilichoko ndani ya hicho chakula. Are you following? Are you following? Mimi nakumbuka kuna kipindi tulienda nyumbani kwetu kule, nikapelekwa upande wa baba zangu, na Mungu alikuwa amewabariki, wana neema zao. Kwa hiyo mzee yeye alikuwa yupo ashafariki siku nyingi. Kwa nini watu wamekuja? Sasa kuna wengine ni watu wa matambiko. Mimi nimeokoka, nikaona kwa macho mbuzi anamwagiwa maziwa kichwani, afu kuna kitu anamnenea, afu akampeleka kumchinja. Nikasema sili hiyo nyama, sili, kwa sababu nina shule ya chakula. Sema nina shule ya chakula. Ndio Paulo anasema hapa, anasema ndani ya chakula kina kitu kinaitwa ushirika. Nataka nifuate. Kabla sijakupa maana 6 za ndoto ya chakula au maana 7, nataka nikujengee tu kwanza picha ya chakula na maana yake kwenye ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Ikusaidie unapoona ndoto za chakula, itakusaidia unachanganuaje hayo mambo. Amen. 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 Oh, are you happy this morning? Mstari wa 21. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Anaposema meza, anamaanisha chakula cha Bwana na chakula cha mashetani. Kwa hiyo kuna vyakula aina mbili kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili kunaweza kaa na vyakula aina nyingi sana. Kuna vya carbohydrate, vya protini. Kwenye ulimwengu wa roho hamna vya protini. Kwenye ulimwengu wa roho ni vyakula aina mbili tu. Huku kwenye ulimwengu wa mwili unakula unapata protini, kwenye ulimwengu wa roho ukila unapata ushirika. Are you following? Hivi unanifuatilia ninachosema? Na kwenye ulimwengu wa roho, Mama Irene, kuna vyakula aina hivi. Kuna chakula cha Bwana na kuna chakula cha mashetani. Piga mstari itakusaidia. Pastor, unafundisha nini? Nakufundisha ndoto za vyakula. Na nimesema nitakufundisha kwenye kona ya neno la Mungu ambayo ndio sehemu salama. I'm a man of the word of God. Kwenye ulimwengu wa roho kuna chakula cha Bwana na chakula cha mashetani. Umesikia Msabsegu? Vyote viko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu kwenye ulimwengu wa roho anaweza akalishwa chakula cha Bwana au akalishwa chakula cha mashetani. Lakini kilichomo ndani ya chakula ni kile kile kwenye ulimwengu wa roho. Tumesoma moja ya kitu kilichoko ndani ya chakula Ni ushirika. Sema ushirika. Sema ushirika. Ehe. Okay. Twende Wafalme. Twende Wafalme. Wafalme wa kwanza sura 19 mstari wa 7 hadi wa 8. Wafalme wa kwanza sura 19. Mnajua hii habari ni ya mtumishi wa Mungu Eliya. Amepigana vita nyingi, amechoka, moyo umemshuka, asema ni heri nife. Amekimbia, mke wa Ahabu Jezebel anataka kukata kichwa chake, amekimbia, ameenda kulala jangwani chini ya mretemu. Anasema Mungu, inatosha, ni heri uniue tu. Biblia inasema katika malalamiko yake akapitiwa usingizi akalala. Alipolala ghafla akaamshwa na malaika. Na malaika alikuwa amekuja na chakula. Sema kwa amekuja na chakula. Are you following? Hebu tuanzie pale. Anzia mstari wa 6. Twende spidi kidogo watumishi wa Yesu. Mstari wa 6 hiyo hiyo. Mstari wa 6. Okay, wa 5. Wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaenda katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretimu, akajiombea roho yake afe. Akasema yatosha sasa, e Bwana, niondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mstari wa 5. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa. Malaika akamgusa. Naomba msome kwa sauti sentensi inayofuata. 1 2 3. Akamwambia, toa sauti, akamwambia, akamwambia, kwa aliletewa nini? Chakula. Lakini aliletewa na nani? Na malaika. Sasa tusome mstari wa 6. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Biblia inasema akala akanywa. Sema akala akanywa. Kumbuka ni jangwani, hakuna jiko, na ni malaika alikuja navyo. Akajinyosha tena. Mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa akasema kwa sauti, twende kwa sauti, sema, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Maana yake kulikuwa kuna kitu ndani ya kile chakula kilikuwa na relation na safari yake. Are you following? Are you following? Are you following? Si ndo maana yake? Anamwambia alo, inuka ule, kwa kuwa safari iliyoko mbele yako ni ndefu. Maana yake ndani ya kile chakula, wewe ukikiona ungefikiri ni chakula tu, lakini ndani ya kile chakula kilikuwa kina uhusiano na safari yake ya kimaisha. Pastor, nafundisha nini? Ninakunyemelea mdogo mdogo kukufundisha ndoto za vyakula. Pandisha mstari unaofuata. Akainuka akala akanywa. Naomba usome kwa sauti mstari unaofuata. Akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku. Hakuenda kwa nguvu za Bwana, alienda kwa nguvu ya chakula hicho. Maanake ndani ya kile chakula kulikuwa kuna aina fulani ya nguvu, lakini hiyo aina ya nguvu iliyokuwa ndani ya chakula ilikuwa inategemea source ya chakula kimetokea wapi. Are you following? Are you following? Let me repeat. Anasema hivi, akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku. Maana yake hakikuwa tu chakula, ndani yake kilikuwa kina nguvu fulani, na aina ya hiyo nguvu iliyokuwa ndani ya chakula ilikuwa inaamliwa chakula chenyewe kimetokea wapi. Oh, are you following? Kinatokea wapi? Bahati nzuri hiki kwa kimetokea kwa Bwana. Nasema bahati nzuri hiki kwa kimetokea kwa Bwana. Lakini kumbe ndani ya chakula huwa kuna nguvu.
Nakusaidia ili uanze kujua haya mambo. Unaota bibi yako anakupa chakula, unakula. Ujue ndani yake kuna kitu cha ushirika, ndani yake kuna kitu cha nguvu. Are you following? Unaota marehemu unakula nao, ujue ndani yake kuna kitu cha ushirika, ndani yake kuna kitu cha power. My question, which kind of power? Which kind of ushirika? Kwa maandiko haya mawili, haya tu, haya mawili yanatuonyesha kumbe chakula si chakula tu. Chakula si chakula tu. Na yametuonyesha kwenye ulimwengu wa roho kuna chakula. Kuna chakula cha Bwana, kuna chakula cha mashetani. Tumeona. Na kwa ujumla angalau kidogo, pamoja nitakupa point 7, sijui kama nitamaliza leo. Lakini kwa ujumla tumeona angalau kidogo ni nini kichoko ndani ya vyakula vilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kimoja hapo ushirika. Kingine kuna aina fulani ya nguvu hivi. Inaweza kuwa nguvu mbaya au nguvu nzuri. Sasa unaposhughulika na ndoto ya chakula, kwanza huo ni msingi unatakiwa ujue. Msingi wa pili, unatakiwa ujue kwamba tafsiri ya ndoto za chakula inategemea vitu kadhaa. Ni aina gani ya chakula ulichopewa, ina maana yake. Unakula na kina nani, ina maana yake. Ni nani amekupa na hicho chakula, ni nani amesevu hicho chakula, ina maana yake. Mfano, adui yako amekuletea chakula, ina maana. Na rafiki yako amekuletea chakula. Ni ndoto zinafanana zote, umeletewa chakula ukala, lakini kimoja umeletewa na adui, kimoja umeletewa na rafiki. Biblia inasemaje? Are you following? Are you following? Kwa unaona ndoto ya chakula zina aina ya chakula, unakula na kina nani, na saa zingine unakula kwenye mazingira gani, na umepewa na nani hicho chakula. Yote hayo yanaamua tafsiri ya ndoto za vyakula kibibilia. Sasa tafsiri ya kwanza ya ndoto za vyakula, hii ni tafsiri za general. Tafsiri ya kwanza, are you ready? Nilikuwa sijaanza kutafsiri, nilikuwa tunakupa tu kwamba chakula ukikiona kwenye ndoto chakula usichukue kawaida. Umenielewa? Hapa ndo nataka kuanza kutafsiri. Mara kwanza nataka kuonyesha tu kimaandiko. Ukiona chakula kwenye ndoto usiseme ai, nashukuru Mungu nilikuwa na hamu ya kuku. Yaani sijana nikajiona kwenye harusi na kula kuku. Kanunue kuku Buhongwa. Na Buhongwa ni wastaarabu sana, wanapaka miguu ya kuku. Na the good news ni kwamba miguu ya kuku ni kuku, na kuhakikishia kabisa miguu ya kuku ni kuku. Miguu ya kuku ni kuku kabisa. Kuku. Wewe agiza hata miguu kula, umekula kuku. Usingoje kuku kwenye ndoto. Amen. Tafsiri ya kwanza, are you ready? Unapoona unakula kwenye ndoto au unalishwa au ndoto ya chakula kwenye ndoto, tafsiri ya kwanza kibibilia, unajulishwa kuwa kuna ukumbusho wa jambo ama agano linakufuatilia na utakiwi kulisahau. Ndoto ya chakula kwenye ndoto, ndoto ya chakula, ndoto hiyo tafsiri yake ya kwanza ni kwamba ni ukumbusho, ni ukumbusho Na ya kwamba kuna jambo ama agano linakufuatilia. Na kwa nini unakumbushwa? Ni kwamba hutakiwi kusahau. Hutakiwi kusahau. Sasa yako mazuri na mabaya. Mazuri usilisahau, baya na lenyewe linapambana. Kumbuka, ukiokoka hujamzuia shetani kukujaribu. Usisahau hiyo. Useme mimi nimeokoka, hayo mambo hayawezi kuja. Wewe hujui ya maisha ya wokovu. Ukiokoka shetani hajazuiwa kukujaribu wala kupigana na wewe, ila ni wewe umepewa nguvu ya kumshinda na kuwa na mamlaka dhidi yake. Wangapi amenielewa hiyo? Are we okay to that point? Sababu kuna mafundisho potofu. Unajua ukiokoka bana, mambo ya familia umeshaachana nayo. It's true. Lakini atakufuatilia. Biblia inasema shetani ni mjaribu. He will come to test. Atakuja kujaribu, je, unajielewa? Na ukiangushwa sio kwa sababu hujaokoka, ni kwa sababu hujaifahamu kweli na kweli kakuweka huru. Siku ukifahamu kweli na kweli kakuweka huru, utakuwa above laana, utakuwa above mizimu, utakuwa above kinachoua ndugu zako, hakiwezi kukuua wewe. Lakini shetani ndo atakuja na hicho. Ngoja sasa niseme namna hii. Mtu akiokoka, shetani anabaki na faili. Jaribu kubwa la huyo mtu litakuwa ni kitu kile kile kwa kinamsumbua kabla hajaokoka. Una maana gani pastor? Na maana hivi. Mfano, ulipookoka au kabla hujaokoka ulikuwa unywi pombe, afu kaja ukaokoka, shetani hawezi kukuletea jaribu la pombe. Hawezi. Wala. Anaagiza faili, leteni faili. Huyo mzee huyo asione sketi, asione sketi. Mapepo ya sketi pambana naye huko huko NVC. Yaani unashangaa ni wewe. Unajua kuna kitu inaitwa dhambi izingayo kwa upesi. Wangapi washasoma hilo andiko? Sema dhambi izingayo kwa upesi. Dhambi izingayo kwa upesi ni ile ile iliyokuwa inakutesa before. Unatakiwa uwe na capacity ya kuishinda. Wewe shangaa wana praise wanacheza. Au kipindi kile bado tuko tema. Unajua kwa kanisa liko bar. Yaani mtu yuko ibadani, nasikia harufu. Balini, balini. Hiyo balini, hiyo balini. Wengine hata hujui harufu hiyo ni ya nini. Lakini sasa, safari, safari. Nafunga roho ya safari. Sasa ukiwa karibu yake unafikiri labda nafunga safari ya kwenda mahala. Kumbe botlo. Mwambie mwenzio botlo ni vita. Mwingine asione simu ya mtu imejisahau. Yeah, mkono yuko kanisani lakini mkono, wewe rudi, umeokoka. Mwambie mwenzio dhambi kuzingayo kwa upesi. Shetani atatumia vita hiyo hiyo pamoja umeokoka. Sasa unatakiwa utumie power ya salvation. Utumie nguvu ya wokovu. Kwa sababu ukiokoka hujaondolewa kwenye vita. In fact ukiokoka ndio umeandikishwa kwenye vita. Watu hawapendi hayo mahubiri yangu. Ukiokoka unakuwa umeandikishwa vizuri sasa. Ya shetani umemtangazia kwamba mimi na wewe bana tuko kinyume. Ni heri kabla hujaokoka mlikuwa upande mmoja, wote mnaenda jehanamu. Sasa umemkacha, umeondoka huko, ndio vita, ndio vita. Kwa hiyo mtu akwambie tu ukiokoka hutafuatiliwa na vita, huyo ni mwongo. Ni heri ya kufundishwa ukiokoka you have power over battle. You have power over battle. Kwa hiyo usishangae unakula na mabibi zako waliokufa. Ukiona hivi, kwa tafsiri ya kwanza ni kwamba umekuja kukumbushwa. Halo, wewe ni wa upande wetu. Halo, wewe ni wa ukoo wetu, wa familia yetu. Usisahau lineage yako. Wangapi wananielewa? Usisahau, usisahau. Unakumbushwa jambo, unakumbushwa agano. Ni kama sasa shetani hapo anakutegea, utakuwa na akili Ya kukataa kwamba unajua hii ndoto maana yake ni hii. Kwa jina la Yesu neno linasema ya kwamba niko kwenye agano jipya ndani ya damu ya Yesu Kristo, nimeondoka kwenye maagano mengine. Asema kashtuka, kashtuka, kashtuka. Lakini usiposhtuka inadaba. Acha kuonyesha kwenye maandiko. Wakorinto wa kwanza 11 23 hadi 25. Nimesema tafsiri ya kwanza ya ndoto, unakula chakula, umeletewa chakula, unakula chakula, ni kwamba unajulishwa katika hiyo ndoto kwamba kuna ukumbusho na kuna jambo ama agano linakufuatilia, hutakiwi kulisahau. Soma hapo Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 23. Asema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, pandisha, naye akishakushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili ulio kwa ajili yenu, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Soma kwa sauti, toa sauti, 1 2 3. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo moja ya sababu ya kula chakula cha Bwana, wewe unaona unakula hivi, kwenye ulimwengu wa roho, nguvu za giza na kinachoonekana ni ukumbusho, alamu ya ukumbusho. Huyu ni wa Bwana, huyu ni wa Bwana, huyu ni wa Bwana, huyu alifiwa na Bwana, huyu alifiwa na Bwana. Kwa hiyo unaona Yesu ameacha chakula cha kiroho watu wale, anasema lengo lake kila mnapokula kwenye ulimwengu wa roho, alama inayotokea ni ukumbusho wa agano, ni ukumbusho wa jambo la muhimu juu ya maisha yako. Are you following? Are you following? Asema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Nenda mstari unaofuata. Vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Soma mstari unaofuata kwa sauti. Fanyeni hivi kila mnywapo, wai kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ukiona chakula kwenye ulimwengu wa roho, yani kwenye ndoto, sababu ndoto si ni ulimwengu wa roho jamani. Ukiona unakula kwenye ndoto, tafsiri ya kwanza kibibilia ni kwamba alo, kuna ukumbusho wa kitu unakumbushwa. Sasa hapo itategemea ulikuwa unakula na kina nani, ni nani amekuletea hicho chakula. Si niliwaambia kuna mazingira kama manne ngapi, si ndio? Ni umekula kwenye mazingira gani, umekula na kina nani, ni nani amekisevu hicho chakula. Lakini ujue kuna ukumbusho wa agano linakumbushwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako. Sasa mfano umeota unakula na wafu, unajua kabisa huyu ashakufa, unakula nao, maana yake ni nini? Maana yake kwanza sio wale ndugu zako, kwa sababu mtu aliyekufa amekufa. Zile ni roho zilizovaa sura ndugu zako, umenielewa? Zimekuja kula na wewe, lakini sio roho za kawaida, ni roho zinazofanya kazi kwenye familia. Ndio maana zinavaa sura ndugu zenu. Maana yake ni roho zinazotawala familia hiyo hiyo ulikotokea. Unaona mnakula nao, wewe unafikiri ni bibi yako, sio bibi yako, ni roho za hiyo familia zimekuja kuambia lo, kuna agano, kuna agano, tumekuja kukumbusha kuna agano. Huku hawaolewagi. Inaweza message isitoke kabisa, lakini tu naomba kuna agano, huku tuna mkataba. Chakula ni ukumbusho wa agano. Chakula kwenye ulimwengu wa roho ni ukumbusho wa mkataba. Are you following? Are you following? Number 2. Sasa pasta, nikichomoka hapo vipi? Ukichomoka hapo piga hiyo vita. Piga hiyo vita kwa damu ya Yesu. Ninafuta hilo agano la mamlaka juu yangu. Ninalivunja kwa jina la Yesu. Ninajitenganisha kwa damu ya Yesu. Ile agano la yo, amekataa kukumbushwa, amekataa kukumbushwa. Lakini Biblia inasema hicho chakula ni kwa ajili ya ukumbusho wa jambo nyeti lililofanyika kati yako na mtu mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Namba 2, ukiona ndoto ya chakula, ndoto inahusu kula kula nini nini, unajulishwa ya kuwa Kuna tangazo linatangazwa katika ulimwengu wa roho juu yako. Kwa bahati mbaya sana inaweza kuwa ni tangazo baya. Kwa bahati nzuri inaweza kuwa ni tangazo zuri, ashukuriwe Mungu ikiwa ni tangazo zuri. Unapoona ndoto za vyakula kibibilia, kuna tangazo, there is a declaration inakuwa declared in the spirit. Kuna tangazo linatangazwa katika maisha yako katika ulimwengu wa roho. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16. Jamani, kuna mtu anapata akili za rohoni hapa? Kuna mtu anapata faida ya rohoni hapa? Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16 hadi wa Wakorinto wa kwanza samani sura ya 11 mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26. Natoa tafsiri ya ndoto za vyakula kwa sauti 1 2 3, twende. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, kwa sauti twende, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Biblia inasema mnaposhiriki chakula cha Bwana, kwenye ulimwengu wa mwili unaona unashiriki chakula, kwenye ulimwengu wa roho kuna tangazo linatokea. Mnanielewa? Mnanielewa? Anasema maana kila mlapo, kila mlapo. Hii ni kuonyesha kwamba vyakula vya kiroho sio vyakula tu, ndani yake imebeba tangazo, ndani yake imebeba tangazo. Alafu anasema kwa hiki chakula cha mbinguni kilichoko kwenye ufalme wa nuru, mkikila, tangazo lake mnatangaza mauti ya Yesu. My question is, ukila chakula cha upande wa giza unatangaza nini? Lakini kuna tangazo linakuwa declared over your life. Ndio maana lazima ujifunze kufuta hayo matangazo kwa damu ya Yesu. Kila tangazo lisilofaa ambalo limetangazwa juu ya maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kimwili, lililotangazwa juu ya familia yangu au juu ya afya yangu au watoto wangu, nalifuta kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu. Hii ndoto niliyoiona, tangazo lolote lililokuwa limebebwa ndani ya hii ndoto ya chakula, hilo tangazo nalifuta kwa damu ya Yesu. Kwa mpendwa, lazima usimame. Sasa utapiganaje ujui? Wewe utapiganaje ujui? Kuna tangazo. Yesu alisema ndani ya chakula kuna tangazo, huwa inatangaza kitu fulani. Asema kwa upande wa chakula chake yeye inatangaza mauti yake aliyokufia. Alafu kwa upande wa vyakula vya mashetani inatangaza nini? Obvious, inatangaza vitu vibaya, si ndio? Obviously inatangaza vitu vibaya. Namba 3, tafsiri ya tatu. Tafsiri ya tatu ya chakula, ndoto za vyakula. Unaota unakula, unakunywa kwenye ndoto. Tafsiri yake ya tatu. Tafsiri ya kwanza ni nini? Toa sauti. Tafsiri ya kwanza ni nini? Kuna ukumbusho wa agano au jambo fulani. Tafsiri ya pili, kuna tangazo linawekwa kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni upande wa Mungu, tangazo for you. Kama ni upande wa giza, tangazo against you. Na ni watu wachache sana hapa ataniambia shaikula na malaika. Wangapi mshaikula na malaika? Hakuna. Nikiuliza wangapi mshakula na bibi zenu? Hey. Hey. Kulikuwa kuna tangazo linawekwa kwenye ulimwengu wa roho. Nilivyotoa mguu hapa, nimesikia moto umewaka ile eneo hili.
Muuliza Bwana ni nini? Mungu anaambia kuna mtu huko ni kama anasema, pastor, ungetuachia tuanze kupambana kwanza. Haya matangazo nimekutana nayo mengi. Tulia, tulia. Nimeusikia moto umewaka. Tulia. Mwambie mwenza tulia. Haya matangazo silikuwa nayo siku zote. Sasa unakuwa mkali leo nini? Kuna matangazo. Kuta kuna tangazo limewekwa, asivuke mwezi fulani, familia yake isiende, au watoto wake wasiende, au ndoa yake isiende, au hata tangazo liko kwenye ulimwengu wa roho, na mapepo yakipita anaona okay, kuna tangazo Septemba, huyu asivuke. Nasema kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu ambao Mungu amenijalia, kila tangazo lililotokana na chakula cha uovu, hilo tangazo nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninalifuta juu yako, ninalifuta kwa watoto wako, ninalifuta kwenye ndoa yako, ninalifuta kwenye maisha yako, ninalifuta kwenye uchumi wako, ninalifuta kwenye afya yako kwa jina la Yesu. Pendwa, lazima ukasirike. Rada inakuletea taarifa. Rada inakuletea taarifa. Halo, halo, kuna tangazo ambalo sio sawa limewekwa kwenye ulimwengu wa roho. Alafu unaamka unasema, kumbe ndoto tu, kumbe ndoto tu. Lazima usimame ufute. Na nimekupigia prayer kidogo hapa ujue namna ya kuomba. Unalifuta kwa damu ya Yesu. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia inasema damu ya Yesu ilifuta mashtaka yote na hati zote. Maana yake chenye nguvu ya kufuta tangazo ni damu ya Yesu. Ukiachilia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, inafuta kila tangazo. Mwingine amekuwa tangazo asivuke mwezi wa 7. Kama Mungu wangu aishivyo, hilo tangazo sasa hivi nalifuta katika damu ya Yesu. Nalifuta kwa damu ya Yesu. Ninalifuta katika ulimwengu wa roho wako. Matangazo mabaya kinyume cha watoto wako ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangazo lote baya kinyume chako nalifuta kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Wapendwa, wangapi wameona namna kutafsiri ndoto ya vyakula? Unatafsiri kwa raha bila jasho. Eti umeteseka? Si unaona safi? Wewe unakula kuku, mtu anakuambia hiyo ni tafsiri za kiovyo. Hizo ni Mungu anakuonyesha utafuga kuku. He? Utafuga kuku. Utafuga kuku. Kumbe kuna tangazo. Ya tatu. Oh my God. Time is over. Ya tatu. Ndoto za vyakula, kula na kunywa katika ndoto huashiria, hii nilikuwa shaisema kina cha ni iweko kwenye fulizo. Huashiria ushirika wa ulimwengu wa roho ulionao au ambao unakufuatilia. Kwa hiyo imekuja kuonyesha ushirika. Huashiria ushirika wa ulimwengu wa roho ulionao au ambao unakufuatilia. Ulionao kwa maana kwamba labda wewe umeokoka. Amina. Ukaona ndoto ya chakula lakini imekaa kwa staili ya kimungu ambao ni wachache sana. Wachache sana. Hiyo ni kuonyesha ushirika na Kristo. Lakini ukiona kinyume chake ni kuonyesha kuna aina ushirika unakufuatilia. Sijasema wewe ni mshirika huko kwa sababu umeokoka. Wewe ni mshirika wa Kristo. Si ndio hivyo? Lakini kuna ushirika mwingine mbaya unakufuatilia. Kuna ushirika mwingine mbaya unapambana na maisha yako. Mungu akitaka kufunua hiyo, au shetani akitaka kupandikiza huo ushirika udake, analeta ndoto ya chakula. Lakini utajuaje huo ushirika sio mzuri? Angalia aina ya watu unaokula nao. Angalia ni nani anakupa hicho chakula. Saa zingine angalia mazingira unaulia hicho chakula. Inakuonyesha kwamba hapa kwanza pastor ashatufundisha chakula ndani yake kimebeba ushirika. Sasa nitachambuaje huu ushirika ni mzuri au ni mbaya? Angalia ni kina nani unaushiriki nao hicho chakula. Angalia ni nani ameleta hicho chakula.
Angalia ni mazingira gani unalia hicho chakula, kitakuonyesha kwamba hii ni mbaya, na kishakuonyesha ni mbaya, ujue nilitaka kuunganishwa au kusukumwa na ushirika usiokuwa sawa sawa. Anza kupambana na hiyo kitu. Are you following? Are you following? Acha tuone kwenye maandiko. Wakorinto, jamani, Wakorinto tu, mwambie mwenzenu Wakorinto tu. Hayakuwa mbali haya mambo, yako hapo Korinto tu. Wakorinto 1 sura ya 10 mstari wa 16. Wow, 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 wow. Tuongeze spidi. Wakorinto 1:10 mstari wa 16. Tulisoma, lakini acha tusome ili tuelewe. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Twende mstari unaofuata. Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi. Angalia hicho chakula una share na kina nani? Angalia hiyo ndoto, hicho chakula mlikuwa mna share na kina nani? Kumbuka mkate ni mmoja, lakini wanakula wengi, maana yake ni chakula watu wana share. Sawa sawa. Sawa sawa. Asema sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tupokea sehemu ya ule mkate. Mstari wa 18. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili wake, wazaliwa kwa mwili. Wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Kwa utaona kule anasema ile kula na kunywa damu ya Yesu ndani yake inatutengeneza ushirika na yeye alitupa hicho chakula. Sawa sawa. Na yeye alitupa hicho chakula. Hiyo inakuonyesha ndoto za vyakula. Moja ya tafsiri ambayo unatakiwa uipate haraka ni kitu cha kiushirika. Kama ni ndoto nzuri, maana yake unaambiwa ushirika mzuri. Kama ni ndoto mbaya, maana yake unaambiwa kuna ushirika mbaya unakufuatilia. Mfano, napenda kutoa hiyo mara kwa mara. Unaota unakula na wafu, ni kukuonyesha kabisa kuna roho zinakufuatilia, zinatafuta ushirika na wewe, lakini zinatoka kwenye family. Ni ushirika unaokufuatilia. Mnanielewa nachokufundisha watumishi wa Mungu? Watumishi wa Mungu, mnanielewa nachokufundisha? Ushirika unaokufuatilia. Ndio maana lazima ujifunze kujitenga nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Namba sasa muda umeisha. Namba 4. Namba 4. Hii namba 4 ni heavy. Ndoto za vyakula saa nyingine zinaashiria kipimo chako cha kiroho. Zinaashiria kipimo chako cha kiroho. Sasa hii inaweza ikatokea kwa Mungu kabisa, akakuletea ndoto ya chakula, lakini unapewa aina gani ya chakula? Kumbe unajulishwa hali yako ya kiroho. Ni sawasawa, hizi ndoto wanaota wengi sana. Ni sawasawa unaota uko uchi mbele za watu. Wangapi shai kuota hiyo? Mimi shai kuota. Ngoja ninyanyue mikono miwili watu watiwe moyo. Yaani eneo nyeti, sema eneo nyeti. Sema eneo nyeti. Umetokezea na pensi. Watu mpaka wasema, sasa na heshima zangu ina maana, ina maana. Na nyingi huwa ni hali yako ya kiroho tu. Mara uko kifua wazi kwenye harusi. Mbona mnacheka? Wangapi washawahi kuziona hizo? Ukisoma maandiko unaona tu una vazi. Mpaka unajishtukia sasa. Ni kuonyesha hali yako ya kiroho. Kwa kuna ndoto zinakuja kukuonyesha hali yako ya kiroho. Sasa hata ndoto za vyakula inaweza kaja kukuonyesha kipimo chako chake. Na hizi ndoto mara nyingi zitakuonyesha ni nini unakula. Amen.
Na hapo hapo unaweza ukashangaa wengine wanakula vingine, wewe unakunywa uji, watu wanapiga vitu vizuri huko, na ukishtuka sema mimi kwa sijanywa. Hali ya kiroho. Acha nikuonyeshe kwenye maandiko. Huletewi ndoto ya vyakula ili ule. Lengo ni hizi tafsiri ninazokupa. Hakuna mtu anayeshibaga rohoni. Hakuna mtu anayeshiba kwenye ndoto. Kwa hiyo usije ukafikiri Mungu alikuwa amepanga akulishe kuku. Tambua nini kinaendelea. Tambua ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wako. Wakorinto wa kwanza 3:1-3 na Ibrania 5:14. Korinto wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tumepewa na tuonyesha chakula kinapima hali ya mtu wa kiroho. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hivi hamtapewa chakula, mtapewa tu maziwa. Sema hivyo, mtakiwa mpate vitu vya majimaji vyepesi vyepesi, kwa sababu hali ya kiroho. Okay, nenda tuunganishe na Ibrania ndio utaelewa. Ibrania 5:14. Ibrania 5:14. Ibrania 5:14. Ibrania 5:14. Hapo unaona Mtume Paulo alikuwa anachambua, asema kuna aina ya chakula hawezi kuwapa, inabidi awape vyakula laini kama maziwa kwa sababu ya hali yao ya kiroho. Ibrania 5:14 anasema lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Sema chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Watu wazima katika. Kwa hiyo aina ya chakula unachokula kwenye ndoto kinaweza kikawa ujumbe unaopewa ni hali yako ya kiroho iko wapi, kipimo cha hali yako ya kiroho. Mwingine akiona hiyo anatoka anakemea, kwa jina la Yesu Kristo, mimi sitaki mifupa, nataka nyama. Roho ya mifupa koma. Au unasema kabisa napendaga maziwa, nafungulia roho ya maziwa. Kumbe ulimwengu wa roho ulikuwa unakuonyesha hali yako ya kiroho inafananaje, uko kwenye level gani. Umeokoka miaka mingi, lakini kwenye ulimwengu wa roho unasomeka mtoto. Umeokoka miaka mingi, unasema na miaka 22 kwenye wokovu, lakini ulimwengu wa roho ukitoa hesabu yake unaonekana ni mtoto ambao unastahili maziwa, chakula chepesi, hutakiwi kupewa chakula kigumu. Ndio shangaa uko na libakuli la uji unapiga mabakuli mawili kwenye ndoto. Kodo. Gogo, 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 gogo. Mwambie mwenzio mabakuli mawili unapeleka wapi wewe? Mabakuli mawili yamewekewa na Blue Band maziwa kwenye ndoto. Sasa kama hujafundishwa na ulifundishwa ndoto vibaya, unaweza ukaondoka hapo unapigana na roho ya bakuli la uji. Nafunga roho ya bakuli la uji. Na sio funga roho ya bakuli la uji, nenda kashughulikia hali yako ya kiroho. Nenda soma neno, funga, anza kushughulikia hali yako ya kiroho. Hali yako ya kiroho iko chini. Namba tano. Mniruhusu tu jamani nimalizie kwa sababu wiki inayokuja kuna Dr. Chris ndani ya nyumba. Amen. Wangapi mmeniruhusu nimalizie hizi mbili? Namba tano. Namba tano. Tafsiri ya kibibilia when it comes to food issues. Umeota unakula kula hiki, tafsiri ya tano ya kibibilia inaonyesha kuna kitu unapokea au unapewa au kinaingizwa kwenye mwili wako au kwenye maisha yako. Inaonyesha kuna vitu vinapandwa, Kuna vitu unapewa vinaingizwa kwenye maisha. Nilikwambia kuna watu wengi wameharibiwa kwenye ndoto. Kuna watu wamepata magonjwa kwenye ndoto. Alhamisi nilitoa shuhuda, kuna dada mmoja aliota anacheza mpira. Aliota anacheza mpira. Sasa katika kucheza mpira, si unapasiwa mpira. Alipopasiwa akaupokea na yeye akapiga. Alipopiga tu hivi akasikia maumivu mguuni kwenye ndoto. Alipoamka akasikia kama maumivu kidogo. Baadaye maumivu yaliongezeka mpaka hospitali na maumivu hayasikii dawa. Asante Yesu akutana na mtumishi mmoja akamwombea akafunguka. Niliwaambia kuna mtu aliota kanyau kamemrukia kwenye titi hapa kakamuuma kwenye ndoto. Alipoamka akaona kumbe ndoto tu, kumbe ndoto. Baada ya miaka kadhaa mbele akaja gundulika na kansa ya titi. Kwa hiyo kwenye ndoto adui ana tabia ya kupandikiza vitu visivyofaa. Kwenye kitabu cha Mathayo tulisoma ile Jumapili iliyopita, Biblia inasema kwamba yule mwenye shamba alipanda mbegu njema kondeni mwake, lakini watu walipolala, sema watu walipolala, maanake diri lilipigwa usiku watu wamelala. Akaja adui yake akapanda magugu, akapanda magugu, anapanda magonjwa, anapanda visirani, anapanda hiyo ndoa ivunjike. Biblia inasema akaenda zake. Asubuhi kulipoamka hakuna mtu aligundua kwamba kuna mbegu sofa zimepandwa. Biblia inasema baadaye, sema baadaye. Hakuna kitu wanaogopa kama hilo neno siku hizi, baadaye. Anasema baadaye mbegu zilipoota. Na mbegu zilipoota hawakushtuka, kwa sababu gugu la ngano huwa linafananaga na ngano. Yaani zikitokezea hivi huwezi kuchambua ngano ni ipi na gugu ni lipi, mpaka labda wataalamu wakubwa sana. Ni kama gugu la mchele, mpunga, wale ambao mmeotesha mipunga, gugu lake linafanana hivyo hivyo kama mpunga. Niko na wasukuma hapa ambao wenzangu mmelimalima mpunga kidogo vijijini kama mimi. Wote wa town nyie. Ninachosema ni sawa sawa, ya kwamba kuna jani linaota unafikiri ni mpunga, kumbe lenyewe sio mpunga. Ni sawa sawa, linafanana hivyo hivyo. Kwa hiyo vilivyoota akajua ni ngano inaendelea vizuri, hajui kumbe adui ameshapanda kitu huko. Biblia inasema ilipofika kutoa matunda ndio akasema, Mungu wangu, hii mbona ni gugu? Wakamuuliza, Bwana, mbona tulipanda mbegu njema, magugu yametoka wapi? Akamwambia, adui ndiye aliyefanya hivi. Kwa hiyo adui amefanya machafuko mengi kwenye maisha ya watu kupitia ndoto. Unaota unakula, unafikiri ni kawaida. Kuna kitu unapewa, kuna kitu unaingiziwa, kuna kitu unapata. Acha kuonyesha kwenye maandiko. Haleluya! Wakorinto, hey, leo nitawamaliza na Wakorinto. Au mmechoka Wakorinto? Okay. Na nafurahi nahubiria kwa Wakorinto hapa Agano Jipya. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 27. Kuna kitu unapewa. Kuna kitu unapokea. Chakula cha kiroho lazima upokee kitu ndani yake. Huwa kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho, kuna transaction inafanyika. Amen. Kwa sauti 1 2 3. Basi kila ulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili amejipatia. Sema amejipatia. Pigia mstari amejipatia. Sema amejipatia. Biblia inasema amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Sasa subiri nikufundishe. Inasema hivi, kuna neno isivyostahili. Muona neno isivyostahili? Kumbe kuna kula inavyostahili na kuna kula isivyostahili. Lakini ule inavyostahili, ule isivyostahili, kuna kitu unajipatia. Asema lakini ukila isivyostahili unajipatia hatia kutoka kwenye hicho chakula. Kwa lugha nyingine, ukila unavyostahili kuna kitu na nyewe unajipatia. Kwa lugha nyepesi, Ndani ya chakula chochote cha kiroho ukikila, kuna kitu unajipatia, kuna kitu unapata. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kuna yaani hiyo habari haiishi hivyo tu. Hiyo habari haiishi kwa sababu uliamka ukagundua ni ndoto. Kuna kitu umepata. Basi angalau kiwe kizuri. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wanapata vitu vibaya sana. Pata vitu vibaya sana. Kwenye mandoto ya vyakula kuna deposition za ajabu. Wengine zinapandwa kwenye afya zao, wengine zinapandwa kwenye destiny zao, zingine zinapandwa kwenye maisha yao. Kwa sababu anasema unajipatia. Kuna kitu unapata, kuna kitu unapewa. Unapewa kutokea kwenye hicho chakula. Kuna kitu unapewa kutoka kwenye hicho chakula. Swali, umepewa nini kutokea kwenye hicho chakula? Asante Yesu alisema kila pando asolipanda baba yangu litang'olewa. Haijalishi ulipewa nini, hicho ulichopewa kibaya kitang'olewa kwa jina la Yesu. Piga kelele amena. Sema amina. Kwa unaona ndani ya meza ya Bwana, lakini ndani ya meza mashetani, ukishiriki tu unapata. Kuna kitu unapata. Yaani huondoki bila kupata. Huondoki bila kupata. Kwa hiyo ndani ya chakula kuna jambo la kiroho unapata au unajipatia. Ndani ya chakula kuna jambo la nini? La kiroho unapata. Namba 6. Alafu takuwa namba 1 ya mwisho tumemaliza. Ndoto ya vyakula, unaona unakula kula mazingira fulani au watu fulani au wanakupatia. Tafsiri yake ya 6, kuna kitu ama roho au jambo linafunuliwa au kujulishwa kwako. Kuna kitu ama roho au jambo linafunuliwa ama kujulishwa kwako. Kwa hiyo adui akitaka kulifunua analileta kwa njia ya chakula. Unakuta kuna aina roho anataka kuintroduce. Kuna aina roho anataka kuintroduce au kuifanya imanifest, kufanya ifunuliwe, ijulikane kwako. Anakuja na chakula. Sijui kama unaelewa. Kuna sehemu Yesu alikaa na watu na hawakumjua. Akafanya shughuli zake zote, alipomaliza akataka wamjue. Alichofanya sema, naombeni chakula, tena mkate. Akaumega akawapa. Alipowapa tu, Biblia inasema wakafunuliwa. Sasa, hey, kumbe ni yeye, afa akala kona. Hujanielewa. Yesu alipokufa wanafunzi walirudi kuvua samaki. Wangapi anaelewa hilo? Wanafunzi walirudi kuvua samaki na Petro walirudi. Ni Yesu ndo aliwafuata upya. Lakini siku amewafuata hawakujua kama ni yeye. Alienda tena mpaka pale ziwani, kama baharini, akawakuta anavua, akaongea nao, hawakujua. Baadaye akamwambia, mna mkate hapa? Jamaa ana njaa nini? Bila hapo zimechukua, akawamegea wakala wote, wakafunuliwa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, are you coming? Kwa hiyo ulimwengu wa roho ukitaka kufunua certain spirit, kuireveal kwako au kureveal jambo fulani hivi, unaweza ukaja na chakula. Acha nikupe maandiko. I'm teaching good here. I'm telling you, this is a classic message. Acheni hizo message zenu za ovyo ovyo mnakutana nazo kwa njiani. Ukiona mbwa sijui ni nini eti? Ukiona jongoo ujue ni roho ya kuwa na miguu mingi. Hamna hiyo kitu. Mwambie nipe neno. Amina. Nimekupa tafsiri 6 mpaka sasa hivi. Unapoona jambo la kichakula kwenye ndoto. Amen. Amen. Linaweza likawa upande wa uzuri, lakini linaweza mengi yanaangukia upande wa ubaya. Angalau Ujue kuna jambo la kiushirika, ujue kuna jambo la kitangazo, ujue kuna jambo la ukumbusho wa kiagano au kitu fulani, si ndio? Ujue kuna jambo la nini? La kipimo. Ujue kuna jambo la kuna roho inataka kupandikizwa in my life. Kuna kitu unapewa na inawezekana sio kizuri, kinawekwa kwenye maisha yako. Au kuna dimension ya spirit inataka kufunuliwa katika maisha yako, uanze kutembea nayo. Okay, ngoja nikwambie sasa, niseme kitu kizito. Umemwona mtumishi wa Mungu anayeaminika, amekuja amekupa chakula hivi, ukala. Man, there is another level inakuwa revealed. Wangapi unanielewa? Kuna another level. Nishai kumuona Papa Adeboye. Sema Papa Adeboye. Huu kipindi hicho sitaka sahau, nilikuwa Bohari. Watu kwenye huduma hii waliniumiza. Kuna mama mmoja aliniumiza. Kata kata moyo. Ndio maana siku hizi mimi ni nganga, huwezi kuniumiza tena. Yaani ishaumiaga, ishatosha. Jesus. Kiangu siku kama atakumbuka kipindi hicho. Usilete mchezo. Nakumbuka sasa ni kijana, mimi sijawahi kuchunga. Unajua mimi uchungaji nimeanzia New Vine. Kabisa, mimi ni wa ajabu sana. Hata mimi najishangaa. Yaani Mungu aliniita akaniambia nenda kachunga. Sijawahi kuchunga popote. Yaani mimi ndo nimeanza na nyinyi. Akanivizia, akanipiga za uso huyo mama. Hey. Kwanza nilikimbia nikaenda Mbeya. Unakumbuka? Funga safari tukaenda Mbeya. Kafuata Njoroge. Kaambia Njoroge nakuja. Akanichukua kwenye gari nzuri. Cha kwanza akaniingiza kwenye Touareg. Sema Touareg. Ili nipunguze maumivu. Alafu full burst kiyoyozi. Joto lipungue. Nikamueleza. Sasa badala asikitike na mimi machungu yangu, akacheka. Sisahau mpaka leo. Yaani mimi nakwambia nilivyoumia, wewe unacheka. Kumbe ni mkongwe wa barabara, yani ashaumizwa sana, siku hizi haumiagi tena. Akacheka akaniambia ndio hivyo. Nilikuwa na mke wangu, tukaenda mpaka mpakani Tunduma, tukazunguka zunguka Tunduma kule. Yeah. Akaja akanipanga panga, akanijenga jenga, akachukua chukua vipande vya Goodluck akaviunganisha unganisha, akaambia rudi Mwanza kaendelee na kazi. Nilirudi kama faru aliyejeruhiwa. Amina. Yule mama alipitisha pagumu sana. Sasa nakumbuka maombi yakakata ndani yangu. Sababu ukiwa na uchungu huwezi kuomba. Ukiwa na uchungu huwezi kuomba. Sio mchezo. Mke wangu ananiambia inuka tuombe, naambia sitaki, omba wewe. Sasa hayo mambo nawafunulia tu, lakini na mke wangu ndo Mungu ambariki sana. Akana anaona ujamaa kana sitaka sawa. Nikiwa kwenye hali hiyo ya udhaifu, yani nimeumia. Nafikiri sijui hata kama kwa nahubiri au kwa sijui hata kwa nahubiri nini. Unaweza nyingine unaweza kuwa unahubiri machungu, wewe unafikiri unahubiri. Unatukana kila mmoja tu humo ndani sasa. Kila mmoja unataka kumuona ni mbaya. Usiku mmoja sitaka nisahau mpaka leo nakumbuka. Nimelala kwenye ndoto. Nikamuona Papa Adeboye amekuja kwenye ndoto. Are you listen to me? Papa, wangapi mmeshamsikia Papa Adeboye? Amekuja kwenye ndoto. Amekuja kwenye ndoto. Akanibandika mkono kwenye ndoto. Nilipotoka hapo niliomba 5 hours live. Hivi unanielewa ninachosema? Niliomba 5 hours. Yaani experience ambayo hivi watu wa maombi mnajua kuna utamu fulani wa prayer ukikata mpendo na ukirudi unasikia ladha tu. La kwanza, saa la kwanza, saa la pili, saa la tatu, saa la nne, saa la tano, 5 hours na bubujika, kitu ambayo miezi hii nilikuwa sijakiona, na ni pastor. Ndoto inaweza kutumika kwa ajili ya impartation. Kuna vipindi kadhaa nimekuwa upgraded kwenye huduma na nilijua. Pindi nimekutana na mzee Mwakasege anatokezea kwenye ndoto. Na kuna vitu anafanya na ukishajua hiyo shule unajua hapa nimepelekwa another level.
Sasa hizi ndoto msizichukulie mbaya. Hebu naomba muwe mnapata nzuri basi. Hii mnaanguka anguka kwenye mashimo, acheni. Unakimbizwa na ng'ombe. Nimemwona Maboya, nimemwona Bishop Oyedepo mara kadhaa. Lakini na za ovyo na yenyewe shaziona jamani. Hizi mandoto ya ovyo ovyo na yenyewe hapo. Lakini na yenyewe yana kazi, yamekuja kunionyesha halo, pigana hii kona, pigana hii kona. Sema amina. Sema amina. Yeah. Kuna kitu au jambo nafunuliwa kwako. Luka 24 mstari wa 30 hadi 32, alafu narukia 35. Alafu Luka 24 mstari wa 41 hadi 43. Luka 24 mstari wa 30 hadi 32. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo linafunuliwa kwao. Ni kitu kinafunuliwa kwao. Ni dimension. Hivi unanielewa ninachosema? Ni dimension inafunuliwa kwao. Lakini ilibidi chakula kitumike kufunua hiyo dimension, kufunua hicho kiwango cha kuweza kumuona huyu hapo ni Yesu. Sema amina. Luka 24 mstari wa 41 hadi 43. Luka 24 mstari wa 41 hadi 43. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Sema, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Unajua Biblia inasema kwamba alipotokezea hawakuamini kama ni yeye. Sasa ona, ni kitu cha ajabu. Yesu kuwaaminisha, it's amazing. Kuaminisha ni mimi kabisa na niko katika mwili. Biblia inasema aliomba chakula ale nao. Alipokula, it's amazing, wakaamini ni yeye kabisa. Ni yeye kabisa. Sasa unaweza usielewe sana katika picha ya kimwili, lakini katika picha ya ulimwengu wa roho, alipokula maana yake kuna kitu kilikuwa revealed in the spirit, wakaanza kuona another dimension ya Yesu na kumtambua kwamba huyu ni Yesu. Bwana asifiwe. Lastly, mwisho, ndoto yako haiwezi kuvuka haya mambo saba. Ndoto yako ya chakula hayawezi kuvuka hizi tafsiri ngapi? Saba. Sawa sawa? Haiwezi kuvuka. Usio kasema pastor, mimi ya kwangu haipo kwenye hizo saba. Hakuna. Ni wewe tu hujaweza kutafsiri. Na wengi ni ya tafsiri ya sita kama sikosei. Ya tafsiri ya tano kuna kitu unapokea na vingi nakuwa ni vibaya. Mwisho, ukiota sasa, hii sio kwamba umekula, ni wewe ndio umeliwa. Nimeona na yeye sije nikaiacha, sababu kuna watu washaliwaliwa hapa na mamba na nini. Yes, ili ni kuache sehemu nzuri. Mwingine ameliwa na simba. Kuna mtu ashaikuota ameliwa na simba hapa? Hapa. Nyanyua mkono kama ushaikuota umeliwa na simba. Au umeliwa na mnyama yoyote. Au umemezwa na mnyama yoyote. Nyanyua mkono. Umeota hiyo? Pastor na yule pale. Unaona yapo. Yapo. Sasa ukiota umeliwa na mnyama au umemezwa na mnyama, maana yake ni nini? Petro wa kwanza 5:18. Petro wa kwanza 5:18. Na hiyo ni pointi yangu ya mwisho. Asanteni kwa kunivumilia. Lakini ukweli usiopingika, mnahitaji sana haya masomo. Simameni. Oh. Kani nimesema ngapi? Petro wa kwanza 5:8, 8. Petro wa kwanza 5:8.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka akitafuta mtu ameze. Kumeza kwenye Biblia iko tena kwenye kitabu cha Ufunuo. Ule joka akafunua kinywa chake ili ameze ule mwanamke. Mnakumbuka eh? Hiyo inakuonyesha ni destruction of destiny. Hiyo ndoto inakuonyesha kuna vita kubwa ya destruction of destiny. Anasema shetani anazunguka huku akitafuta mtu ameze. Anapokumeza ni kumaliza kabisa. Destruction of what? Of destiny. Kiswahili nini? Kuharibu hatima. Ukiota ndoto namna hiyo, sio ndoto ndogo. Ujue kuna vita kubwa inayokukabili iliyolenga kumeza hatima yako, kudestroy your destiny. Hebu nitafutie kwenye kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema yule mwanamke, ile joka likafunua kinywa ili limeze. Ule mwanamke akawa anakimbia, na huyo mwanamke ni kanisa, kwa ambao anajua tafsiri ya kitabu cha Ufunuo. Lakini Biblia inasema uzuri, ardhi ikamsaidia yule mwanamke, nchi ikamsaidia yule mwanamke, ikafungua kinywa chake ikayameza yale maji. Ni hebu ila ule nyoka, hebu tuweke pale. Wakati anatafuta, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, na akasimama juu ya mchanga wa bahari. Alipomkimbiza mwanamke akatoa maji ili amalize, ameza, ardhi ikapasuka ikameza yale maji, ikadestroy ile kitu kabisa. So anytime unapoona swala la kumezwa, swala la kumezwa, biblical ni destruction of destiny. Simama kwa miguu yako. Are you blessed? Are you blessed? Simama kwa miguu yako. Wiki inayokuja ni Pastor Chris, eh? Sio Pastor, Dr. Chris. Kwa ile Alhamisi nitafundisha ndoto nyingine na kuichambua. Hizi za nyoka nyoka. Alhamisi sio hii. Alhamisi hii tuna event ya wanaume. Amina? Sio hii. Ile ya kule baada ya Dr. Chris. Nitafundisha ndoto nyingine na nitakupa maandiko ya kuifafanua. Na Jumapili yake nitafundisha nyingine. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia hili somo, sababu hujui ndoto yako itaangukia siku gani. Amina. Lakini ninajaribu kufundisha zile ambazo ni common, zile ambazo zinawakuta wengi na hawajui rada imeshaleta hii taarifa, sasa nichanganuaje hii taarifa? Wangapi kuanzia leo rada ikileta taarifa ya ndoto kwamba unakula kula kwenye ndoto, angalau hizo taarifa utaweza kuzichanganua kuanzia sasa hivi. Wow, that's beautiful. Yaani sasa umeona ushakuwa mtafsiri wa ndoto. Sema mimi ni mtafsiri wa ndoto. Ila ndoto za chakula tu. Mpaka wewe uko bado uko kwenye ndoto za chakula, sawa sawa? Yeah. 7 things. Na hakuna ndoto ya chakula itavuka hapo kwenye hao mambo 7. That's a good news. That's a good news. Hakuna ndoto ya chakula itavuka hizo tafsiri 7. Inaweza tu ikajiboresha boresha, ni nani amekileta hicho chakula, kama nilivyosema, ni mazingira gani hicho chakula, ni chakula cha aina gani, sawa sawa, lakini bado itachezea kwenye hizo tafsiri 7. Ukizimasta hizo, mpendwa, kwenye ndoto zote zinazohusu chakula, wewe umevuka. Nasema wewe umevuka. Nasema wewe umevuka. Pastor, what to do? Kama ni mbaya, ipinge katika jina la Yesu. Simama kwa mamlaka uliopewa ndani ya jina la Yesu. Vunja hiyo ndoto, futa hiyo ndoto, haribu hiyo ndoto. Ninajua nitakuwa na session ya kuwafundisha hatua za kushughulika na ndoto. Lakini kwa sasa hivi tumia jina la Yesu, tumia damu ya Yesu kwenda kinyume na kila ndoto na kila tafsiri isiyokuwa sawa sawa. Kama umeona ni ndoto inaashiria tangazo, futa hilo tangazo kwa damu ya Yesu. Lakini ni vita kweli kweli. Kama ni ukumbusho, achilia damu ya Yesu na wewe ikumbushe ya kwamba mimi ni mwana wa agano, nimeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Siko chini ya hizo laana tena, siko chini ya nguvu mbaya za hizo familia tena. Ikumbushe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema amina. Kama ni kitu ambacho umepewa, sababu Biblia inasema ukila unajipatia. Umejipatia kitu ambacho sio sawa, ng'oa. Biblia inasema kila pando lisilokuwa la kimungu litang'olewa. Kwa kuna kipindi Mr. Naum unajipeleka tu kwenye skana mwenyewe, unajipeleka kwenye skana. Leo nasema nina siku 3 za skana, yani scanning prayer. Sasa msiende kusema hivyo mkasema NVC tuna scanning prayer. Hiyo ni ya kwako. Scanning prayer 3 days. Kazi yake ni nini? Unaenda tu kwenye mtambo wa kiroho kujiscan. Kila pando unaling'oa, kila tangazo unalifuta. Kwa hiyo unaingia tu kwa sababu yamkini kuna matangazo mengi huyajui, yamkini kuna mapando mengi huyajui. Mimi nafikiri ni hekima ukakasirika, ukaingia kwenye maombi, ukaanza kila pando lililopita kwenye ndoto, ng'oka kwa jina la Yesu. Naling'oa kwenye afya yangu, naling'oa kwenye ndoa yangu, naling'oa kwenye biashara yangu. Hakuna hasara kufanya hivyo, ila kuna hasara kuacha kufanya hivyo. Nyanyua mikono yako. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana. He kama shaka. Fungua sauti yako. Naona nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa tayari. Hii alama shaka ziko hapa. Naogopa tu kutibua sasa hivi, muda wetu umekwenda. Naogopa tu kutibua sasa hivi. Nguvu za Mungu nimeona ghafla mliponyanyua mkono zikatuama hapa. Shukuru Bwana, shukuru. Shukuru Mungu. Si kawaida. Hii elimu sio elimu ya kawaida. Hii ni elimu imekuvusha pakubwa. Watu wengi wamekwama. Watu wengi wamekwama. Watu wengi wameharibikiwa na ndoto za vyakula. Lakini ona Mungu anavyokupenda. Ona Mungu alivyokupa akili. Ona Mungu alivyokupa maarifa. Utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Utaifahamu kweli. Ona kweli Mungu alioleta ndani yako. Ya kwamba kuanzia sasa hivi hizi ndoto unaweza ukazitafsiri mwenyewe. Sema Bwana Yesu. Tosa sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Neno lako nasema nitaijua kweli na kweli itaniweka huru. Asante. Leo umepeleka wokovu wangu kiwango kingine, kiwango kingine. Asante kwa mafundisho haya ya ndoto ya vyakula. Na sasa ee Yesu, na sasa ee Yesu, nataka ujipange. Na sasa ee Yesu, kila ndoto, kila ndoto, kila ndoto isiyofaa niliyoiota inayohusiana na kula au kunywa kwenye maisha yangu, ndoto hiyo ikawa inatangaza kitu kibaya kwenye maisha yangu na kona yoyote ya maisha yangu, hilo tangazo la hiyo ndoto ninalifuta, ninalifuta. Oh, amuombi, ninalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangazo baya, tangazo baya, tangazo baya juu yangu, juu ya eneo lolote la maisha yangu kupitia ndoto za vyakula, ninakufuta kwa damu ya Yesu. Futika, futika, futika kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ushirika au ushirika wowote usiofaa unaonifuatilia uliopitia kwenye chakula, huo ushirika leo, huo ushirika leo, huo ushirika leo, catch fire, catch fire, teketea, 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 teketea.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninajitenga, ninajitenga na huo ushirika mbaya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. That's how to pray. Sema kwa jina la Yesu, kila kitu kilichoingia ndani ya maisha yangu au ndani ya hatima yangu, kitu kisichofaa, roho zisizofaa, tabia zisizofaa, mambo yasiyofaa, hata mambo yale ya kuharibu yasiyofaa yaliingia ndani yangu kupitia ndoto fulani ya chakula. Hilo pando la adui, hilo pando la adui, hilo pando la adui kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu ya kiroho na kimwili, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye biashara zangu, kwenye uchumi wangu, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka. That's how to pray. Na napowafundisha kuomba, ninaona yanang'oka, ninaona yanang'oka, ninaona yanaondoka, ninaona huo ushirika unaharibika, ninaona mapando yanaondoka katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako. Baba, kwa mamlaka ulionipa, umenipa ni kuangalizia hawa watu, umenipa niwe mchungaji wa hawa watu. Kwa mamlaka ulionipa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila pando la adui lililopandwa kwenye maisha yao au eneo lolote maisha yao kupitia ndoto na kila ushirika usiofaa unaowafuatilia, wengine ni kwenye koo, wengine ni kwenye familia, lakini vitu ambavyo sio sawasawa vinafuatilia kama ushirika, na kila ukumbusho wa agano ambao unawafuatilia kutoka kwenye maagano mabovu, na kila kitu chochote Bwana ambacho kimejipatia nafasi kwenye maisha yao kupitia chakula, kwa mamlaka ulionipa sasa hivi, kwa mamlaka ulionipa sasa hivi, katika jina la Yesu ninaamuru hivyo vitu ving'oke, ninaamuru matangazo yafutike, ninaamuru magano yavunjike, ninaamuru hicho kitu kiondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Father, we thank you. Oh, asante. Umefunua siri ngumu ambazo zimeharibu maisha ya wengi. Lakini ndani ya kanisa hili Mungu umeweka mambo wazi na umetusaidia namna kushinda hiyo vita isiyoonekana. Na asante, kuanzia leo washirika kanisa hili, they are going another level. They are going another level. They are going another level. In Jesus' name.